Sana wazee wetu, sisi vijana wenu, uongozi wa klabu ya Yanga kwa maana ya kamati ya utendaji, secretariat, wadhamini wetu GSM, SportPesa pamoja na Azam TV, kazi mliotutuma kwa msimu huu tumeikamilisha. Tumeikamilisha kwa utimilifu mkubwa, tukiongozana na majemedari hapa na Haji, kuna Engineer Hersi, Kandoro Arafat CEO, tunaye hapa Haji Mfikirwa, dada yetu Madam Suma, Simon Patrick, wachezaji wote na benchi la ufundi na kamati ya utendaji ikiongozwa na Dr. Mshindo Msolla. Leo rasmi tunakuja kuwakabidhi mataji matatu ambayo tumeyapambania katika msimu huu. Mataji haya tumeyachukua tukiweka rekodi ya kutokupoteza mchezo wowote katika msimu huu wa ligi wa michuano ya soka msimu wa 2021 2022. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi labda watazungumza machache hapa, alafu tuweze kuwakabidhi ili haya mataji.
Of Champion hapa Jangwani, mitaa ya Twiga na Jangwani. Tayari gari limeshawasili na kama unavyoona wachezaji na viongozi wakiwa katika hiyo gari la basi, gari la timu wakiwa tayari sasa wanashuka kama unavyoona, wakina Simoni wanashuka, wakina Haji Mfikirwa, Sani Bumbuli wakiwa wanashuka katika gari hilo, na kama unavyoona afisa habari wa klabu ya Yanga Sani Bumbuli naye ameshawasili. Kama unavyoona kombe ndio hilo la ligi kuu likiwa linapita akiwa limebebwa na Mudi Ngao Sani. Kama unavyoona tayari kombe la FA ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu nalo tayari likiwa limeshaingizwa ndani. Sasa kilichobaki naona meneja wa Yanga, lakini pia Engineer Hersi Said ambaye alikuwa front kipindi chote cha mashindano. Hakika ulikuwa ni msimu wenye mafanikio, ulikuwa ni msimu wa kihistoria kabisa kama unavyoona, ni msimu kabisa wa kihistoria kama unavyoona. Hakika ni msimu ambao Young Africans wanaweza wakaukumbuka sana kuliko msimu mwingine. Kama unavyoona Haji Sunday Manara, Engineer Hersi Said ambaye ni mmoja wa watu ambao waliweza kufanikisha kwa ukubwa Haji Sunday Manara Bugatti akiwa na Engineer Hersi akiwa anasalimiana. Tafsiri haikuwa kazi rahisi Young Africans mpaka hapa kufika, na kama naona makombe yote yakiwa ya FA pamoja benchi lote la ufundi, afisa habari, makombe yote matatu wakiwa wameyashika. Kama unavyoona ulikuwa ni msimu wa aina yake, ni msimu wenye mafanikio, lakini msimu wenye kusisimua kwa Young Africans, msimu ambao Yanga hawataweza kuusahau katika miaka yao yote. Ukitizama baada ya ukame wa muda mrefu, miaka 4, Young Africans wamerudi, return of the champion. Hii ndio maana yake, return of champion, hii ndio maana yake. Na kama unavyoona, hii ndio maana halisi ya return of champion. Yanga walisema wakirejea Tanzania, wakirejea Dar es Salaam, kombe lazima lifike kwa wazee ili wazee waweze kupewa kutia baraka zao. Kama unavyoona wameamua kulifikisha kwa wazee, na unaona kama wazee tayari Senzo, Sani Bumbuli, Kandoro, kama unavyoona Bumbuli